Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwe na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika channel tupendo kabisa Rich Sport. Ila kama ni mlao kabisa ngeli Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kem kem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele liko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia. E bwana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje Tanzania pia usiofu niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare maneno matatu kwenye upande wa comment. Sasa nadhani mnafahamu ubora wa timu ya mabingwa barani Afrika, lakini pia naizungumzia hapa timu ambayo imezaliwa mwaka 1935, timu ya mabingwa mara 28 ni Yanga ambayo inaongozwa na rais mwenye akili nyingi hapa Tanzania katika swala zima la kimpira. Namzungumzia Engineer Hersi, upande wa Instagram anapenda kujiita Kamil_88. Mambo yanazidi sana kutrendi sana katika mitandao ya kijamii na kila mtu anapenda kwa mtazamo wake, kwa sababu hata usajili wa Yanga umefanyika kuwa mkubwa kwelikweli, na jana tumeshakwisha kutamatisha mechi kati ya Coastal katika nchi ya Angola ambao dhidi ya Yanga katika uwanja wao huko Angola, ambapo walikuwa na goli tatu ya Simba kuna goli tatu, lakini pia Coastal walikuwa na goli lao moja. Sasa jambo limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia mtazamo sana wa msemaji wa klabu nzima Yanga, bado mzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti, amezidi sana kupiga mwingi sana na wengi wamependa, anahakikisha kwamba anaikingia mgongo timu yake ya mabingwa mara 28, naizungumzia Yanga, na kila mtu anapenda ubora wa timu hiyo kwa sababu imefanyika sajili nzito kwa kweli ambazo zijai kutokea hapa Tanzania. Sajili kama zikiso mchezo kwa kweli, kulipa milioni 23 kila mwisho wa mwezi sio mchezo. Sajili kama kina Bigirimana wote sio mchezo. Of course ni moja kati ya sajili kubwa, so kina Romalisa Mkongo huyo sio mchezo. Kumbuka hapa Afrika, kumbuka Kongo ni moja kati ya nchi ambayo inatoa vipaji vingi kama kina Fiston Kalala Mayele, hakikisha kwamba wanawakilisha Afrika. Huku Afrika inaongozwa na rais hapa namzungumzia Patrice Motsepe, kwa maana nazungumzia Caf, au sio? Sasa mambo yanazidi sana kutrend sana katika mtandao wa kijamii. Tumeshakwisha kutamatisha mechi ambayo ilifanyika tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo ilikuwa Yanga dhidi ya Alhilal katika uwanja huu, ambapo bao lilitoka 1-1 1, lakini pia baada ya kutoka 1-1 kuna makosa ya hapa na pale yalifanyika. Of course Fiston Kalala Mayele na alijiingizia goli lake mmoja ambayo akatikiwa na magoli mawili, lakini pia refa akakataa akasema wazi kwamba hilo sio goli kabisa. So ilionyesha wazi kwamba kocha Nabi alijipanga katika safu ya watu, upande wa mabeki, upande wa kipa, lakini pia upande wa washambuliaji ilipangwa kiupasavyo kwa kweli. Sasa upande wa mbele kabisa Fiston Kalala Mayele alijaribu kufunga goli la pili, lakini pia refa ikaonyesha wazi kwamba akalikataa lile goli. Swala likali limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, na jana nishakuisha kukupa story ambayo Caf wakampa faini refa ya bilioni 3. All in all ndio hivyo, Watanzania wanajua kwamba goli la moja ni la Fiston, lingine la upande wa Alhilal. Sasa swala hili likali limezua gumzo na maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii, kwa sababu kumbuka Alhilal walitua Tanzania kucheza na watu wa Yanga, ndivyo ambavyo kutoka na goli moja. Gumzo zaidi, watu wengine wanasema kwamba akifika kwao watapigwa nyingi, kwa sababu inasemekana wazi kwamba kwao wako huru sana watu wa Alhilal, kelele kibao, vurugu kibao. So mambo yanazidi sana kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, na wengi wametamani kujua labda kocha Nabi ana hali gani mpaka sasa hivi. Mimi kama mwana sport, lakini pia wewe kama mshabiki yangu na Rich Sport, kisha kwamba kabla sijakujuza ile swala Nabi kimemkuta nini upande wa Yanga, kisha kwamba amemshtua babu, bibi, Mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtue hata mchepuko mbele nao. Screen Protector yupo nea kwa ajili ya kukujuza ile ambayo limehappen this time around kuhusu masuala mazima ya habari za michezo na kupa habari ambazo takriban 100%. Subscribe kwa wingi, like, share, utakuwa mjanja kila siku. Sasa tuende kazi. Hapa namzungumzia kocha UEFA, Profesa UEFA, anamzungumzia kocha Nabi amekutwa na majanga mazito kweli kweli. Baada ya kupewa onyo kali, lakini pia sio onyo kali tu, ni kutemwa kwa moja kwa moja, kwa sababu onyo kali lilikuwa limeanzia muda mrefu kweli kweli katika ile mechi ya Azam FC katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo alitoka 2-2 akapewa onyo kali na Ruvu Shooting akaja kufanya vizuri kweli kweli, lakini pia klabu bingwa barani Afrika akajaribu kuyumba kutoka na 1-1. Ikasemekana wazi kwamba ametemwa kwa muda. Ametemwa kwa muda na kila mtu anatamani kujua issue gani ametemwa. Ametemwa na akaachiwa kocha msaidizi. Hapa namzungumzia kocha Kenzo, ametemwa kwa muda tu kwa ajili ya uchunguzi maalumu, kwa maana issue imekaaje katika safu za upande wa Yanga. Labda Fiston anafeli katika wapi, labda Feitoto Faisal Mzanzibari mtoto mdogo kabisa naye anafeli wapi, labda akina Aziki nao wanafeli wapi katika hatua hapa na pale. Kocha Kenzo ameachiwa ile swala kuhakikisha kwamba ana control safu zote, lakini pia kocha Nabi leo ameshakwisha kufunga vilago vyake, lakini pia hii ni kwa muda tu, bado uchunguzi hujafanyika na watu jicho lote linaelekea mpaka kusini mashariki mwa magharibi. Hapa nazungumzia ndugu zetu wana wa Sudani katika uwanja wao wa Alhilal huko nchini Sudani, ambayo itakuwa ni Alhilal FC dhidi ya Yanga Sports Club katika uwanja wao wa Alhilal, na mechi kama kawaida mambo yanazidi kuwa makubwa. Kumbuka tumebaki na siku chache kabisa kutoka katika uwanja huo, na leo ninavyokuambia ni siku adhimu kabisa, tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022. Mambo ni makubwa kweli kweli, tumebakiwa na siku chache kabisa kutua katika nchi ya watu wa Sudan, na kila mtu anasubiria mechi itakaje, na kila mtu ana mtazamo wake, kwa sababu utabiri wako utabiri wangu mimi na urushia kwako shabiki yangu. Unachie tu ma comment yako chini, unaambia unatabiri gani. Lakini pia kabla sijakwambia swala hilo, hakikisha kwamba tujaribu kujadili hili swala nzima limekaaje na mambo yanakaa safi kabisa. Na nikiangalia muda wangu unazidi kuyoyoma kweli kweli, na nimebaki na siku chache, amini muda mchache kidogo kujaribu kutamatisha habari ya leo ambayo imetufikia hapa studioni mapema kabisa. Sasa kocha Nabi ndivyo ambavyo ameshakwisha kutua nchini kwao, lakini pia ni kwa muda tu hajafukuzwa ile rasmi kabisa. Sasa kocha Kenzo ana ile hali ya kulicontrol taifa la wana wa Yanga katika hatua ya hapa na pale, ikiongozwa na kipa hao, namzungumzia Mdaka Mishare, screen protector, namzungumzia kijana mmoja hatari kweli kweli, ndugu yake na Aziz Ki, namzungumzia Diarra, ndio anaongoza kikosi kizima katika swala zima la makipa. Maana kuna makipa, kuna captain of course namzungumzia Mwamnyeto, kipa kuna Diarra na kuna Msheri, wote ni makipa hao wanaongoza katika safu za hapa na pale. Ndivyo ambavyo kocha Nabi amepumzishwa. Lakini pia wewe kama shabiki yangu una mtazamo gani? Niache katika upande wa comment kuhusu swala zima la utabiri wako wa mechi ijayo, na itakuwa ni tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2022 katika uwanja wa Alhilal kule nchini kwa watu wa Sudan, kwa sababu hapa Tanzania tumetoka goli 1-1. Mtazamo gani? Niache katika upande wa comment na mimi nitakuja kujibu, tutabishana kwa hoja, na usisahau kuniambia kwamba unatokea nchi gani na sehemu gani, kama ni Tanzania niambie mkoa gani, lakini pia kama upo nje Tanzania pia usiofu, niandikie comment yako chini nchi gani, na mimi nitakuja kujibu, tutajenga hoja, mambo yatakuwa safi kabisa. Mimi wanapenda kuniita Richard Sanga, wengine wanapenda kuniita Screen Protector. Subscribe kwa wingi, share, like, comment, utakuwa mjanja kila siku. Ndivyo ambavyo ninaenda, usiniache, kaa salia na sisi ndani ya Rich Sport, kisha kwamba umepitia video zote za nyuma kupata habari ambazo ni ukweli takriban 100%.